Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, moja kati ya jambo ambalo amesisitiza sana huyu rais wetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu huko huko waliko, na wote mnajua hata kwenye ngazi za vijiji kulikuwa na shida kubwa ya watoto wetu kupata elimu kijiji kingine na kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 5. Commitment ya rais wetu anawarahisishia kufanya kazi watumishi wa umma ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Swala la uadilifu na uaminifu ni muhimu sana kwenye eneo hili. Hiyo ndio message yangu ya msingi. Uadilifu na uaminifu kwenu ni muhimu. Nataka niwaambie wazi, hatuna mzaha na mtu ambaye si mwaminifu, sio mwadilifu kwa fedha hizi za serikali, ziwe ni mapato ya ndani au mapato ya fedha zinazokuja kutoka serikali kuu moja kwa moja. Narudia tena, serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, haina mzaha na mtumishi wa umma ambaye si mwadilifu wa fedha na mali za serikali.
Ikiwemo na fedha ambazo sasa nimezitamka hapa na zile zote ambazo zinakuja hapa. Ni wajibu wa halmashauri, wakuu wa idara kuhakikisha kwamba fedha inayoletwa kwenye idara yako inasimamiwa mpaka sarafu ya mwisho. Ni wajibu wa mkurugenzi kujiridhisha pia fedha inayokwenda huko inatumika yote kwenye miradi. Na ni wajibu wa baraza la madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wetu baraza la madiwani, kila fedha inayoingia kwanza tuijue zimekuja ngapi kwa ajili ya nini na zinakwenda wapi, tukazisimamie sote, jengo likamilike. Kesho itakwenda kwa mwingine, kesho kwa mwingine, kesho kwa mwingine. Miaka 5 kila mmoja atakuwa na kitu cha kusema. Fedha yake hiyo lazima ikamilike. Na Mheshimiwa Diwani, usikubali jengo linalojengwa kwako lijengwe chini ya kiwango. Kila kinachojengwa kinakuwa na thamani ya pesa. Kama ni jengo unaliona la 100, shilingi milioni 100, unaziona kabisa milioni 100. Unasema milioni 100 hii kweli.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, moja kati ya jambo ambalo amelisisitiza sana huyu rais wetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu huko huko waliko, na wote mnajua hata kwenye ngazi za vijiji kulikuwa na shida kubwa ya watoto wetu kupata elimu kijiji kingine na kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 5.